Kutoka shule ya msingi umesoma kuhusu tanakali za sauti. Kwa hivyo unasema tanakali za sauti ni nini? Ni kuiga nini? Unaiga mlio au sauti au hata tabia, zaidi hata mdundo wa kitu, vile kitu kinadunda. Unasikia? Kwa mfano sarafu ikianguka hapa kuna ule mlio inatoa. Au mdundo fulani au hata tabia fulani, mtu akiingia ndani ya maji kuna ule mlio unatoka, si ndio? Kwa hivyo ndio sasa unaitwa tanakali ya sauti. Na kwanza tunaanza tafuta sehemu hiyo, kuna hiyo gudi ilizakama na kumsumbua hadi akaamua kuirarua raruraru. Watatu, kurasa wa tatu. Vizuri.
Alipokuwa akifanya hivyo, alishtuka kuona bahasha moja ndogo nyeupe. Bahasha hiyo ilikuwa imetiwa gundi na kufungwa barabara. Ilihifadhi barua ndani. Barua hiyo iliandikwa jina na anwani ya mumewe. Hakuwa amewahi kuifungua wala kuisoma. Alishangaa bahasha hiyo iliingia vipi mle ndani. Kwa nini Mrima aweke barua yake ndani ya mkoba wake bila kuisoma? Au aliisahau alipokwenda zake uhamishoni? Na ilitoka wapi hasa? Mangwasha aliamua kuifungua bahasha, liwe liwalo, potelea mbali hata kama haikuwa yake. Mrima mwenyewe alikuwa keshamtema kama masuo. Barua ile ina maana gani kwake sasa hata akiisoma? Alijaribu kuitatanua ili gundi iachilie ule upeto wa juu wa bahasha, lakini wapi? Gundi ilikazana kumsumbua hadi akaamua kuirarua raruraru bahasha ili mradi aifikie ile barua.
Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo alirarua ile barua ya Mrima Mangwasha. Haya, pia ndevu nyeupe pepepe ni ukurasa upi? 19 na 3 na 5.
Mrima alikuwa akizuru afisi ya chifu kila wakati kutokana na kazi yake. Ni hapa alipokutana na Mangwasha kwa mara ya kwanza. Aliinukia kumpenda sana msichana huyu ambaye pia alikuwa karibu na mchapakazi. Aghalabu walikutana kwenye mkahawa mmoja maarufu uliojulikana kama Mpenda Bure. Mkahawa huu ulimilikiwa na mzee mmoja mfanyabiashara tajiri aliyeitwa Sagilu. Huyu alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi Lesulia. Kutokana na urafiki shadidi huo, Mtemi Lesulia alimfanya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Mtu alipomtazama, kitu cha kwanza kuona ni sharafa la ndevu nyeupe pepepe mithili ya theluji.
Vizuri. Kwa hivyo hapa unaelezewa kuwa huyu Sagilu ni nini? Ni mzee. Ni mzee licha ya kutaka wake wa wenyewe, si ndio? Haya, ni wapi Mangwasha amelia kwikwi? Ukurasa 20. Haya, mwisho, toka mbele yangu.
Toka mbele yangu, kwenda. Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima mnabaki nyuma kama makoti. Hata sijui kwa nini nilikuajiri. Umenivunjia heshima kwa kumkataa rafiki yangu. Toka. Chifu Mshabaha alimfukuza Mangwasha kutoka afisini mwake. Kwa muda, Mangwasha hakujua kwa nini chifu alimkaribia kiasi hicho. Alifululiza hadi kwake nyumbani. Alifungulia chumbani akalia kwa kwikwi. Alidhani chifu yule tayari alikwisha kumpiga kalamu.
Kwa hivyo yeye alikuwa analia kwa sababu alikuwa anafikiria chifu, alilia sana kwa sababu alifikiria chifu alikuwa amemfuta kazi. Chifu alikuwa hapa amekasirika kwa sababu Chifu Mshabaha alikuwa amekasirika kwa sababu Mangwasha alikuwa amemkataa rafiki yake nani? Sagilu, ndio maana alimwambia atoke pale afisini. Tuende ukurasa huo wa 25.
Msimamizi alikutana.
Unajua lazima ujue mahali ambapo tunasoma msimamizi alikataa katakata. Kwa hivyo ni hapo msimamizi alikutana. Tuendelee.
Msimamizi alikutana na mwanamke yule ana kwa ana. Alijaribu kumzuia kuwasogelea maharusi. Mwanamke alianza kubishana naye huku akitaka kupita. Msimamizi alikataa katakata na kutisha kuwaita polisi. "Hebu niondokee bwana, hujui wale ni jamaa zangu?"
Inajaribu kuonyesha jinsi ambavyo msimamizi hakumtaka yule mwanamke ambaye alikuwa na kifurushi kile cha bomu kuondoka, si ndio? Kuingia ndani, si kuingia. Hakutaka ingie pale kwenye harusi. Haya. Pia kwa nini hakutaka ingie? Kwa sababu Mrima alisema azuiliwe, si ndio? Azuiliwe pale kuingia. Twende ukurasa huo mwingine wa pili, 35.
Mangwasha alisaka kila pembe, akapekua pekua upekuzi. Alijifanya mnunuzi, akaketi pamoja na walevi waliolewa chopi. Alidhani Mrima angetokea hapo, lakini wapi.
Kwa hivyo hapa tunaelezwa namna ambavyo alikuwa anataka ampate nani? Mrima, si ndio? Hadi ye mwenyewe anaketi na walevi, si ndio? Anakaa na walevi. Na pia tunaonyeshwa jinsi ambavyo kulikuwa na huu unaitwa uozo wa kijamii. Unaona vile watu wanalewa wengi, wanaume, si ndio? Ni uozo wa kijamii. Aya, Mbwashi alimfuata unyo unyo. Tuambie ukurasa huo, Mbwashi alifuata unyo unyo. Wakati mwingine unaletewa dondoo, na kwa dondoo unaulizwa mbinu ambazo ziko kwenye ile dondoo. Kataa ukikumbuka tu ni gani, ukikumbuka ile tanakali hata ni ya sauti, hata utakumbuka mara moja dondoo imetolewa wapi. Muhimu sana. 71. Baadhi ya wanawake, vizuri.
Baadhi ya wanawake akiwemo Mangwasha walimpigia makofi na vigelegele ili kumshajiisha. Mkurugenzi alionyesha mkono kuwatuliza kisha akasema, chanzo cha moto bado hakijajulikana. Upelelezi umeanzishwa, lakini nawasihi mkubali misaada ya serikali maana iko hapa kuwasaidia. Mkurugenzi akisema kisha akaondoka na watu wake. Mbwashu alimfuata unyo unyo bila kutamka neno. Watu hawakujua kilichomleta pale. Yule mwanamke hakuja tu hapa bila sababu, Mangwasha aliwaambia wenzake.
Vizuri. Kwa hivyo hapa Mbwashu alikuwa anamfuata nani? Si umesoma sasa hivi? Sasa kwa nini Chifu Mshabaha na wenzake. Huyu alikuwa mkurugenzi wa nini? Yule mkurugenzi wa kwanza alikuwa mkurugenzi wa nini? Kwa hivyo mkurugenzi alikuwa ameletwa ili kuzungumza naye. Ni mkurugenzi wa nini ambaye alimekuja pale?
Mkurugenzi wa ardhi vizuri mjini Taria. Tusome hapo kurasa 68 juu. 68 pale juu. Mangwasha alimfuata Lonare.
Mangwasha alimfuata Lonare kutaka kujua yale ambayo aliyasikia kutoka kwa wenzake. Kabla hata kumwambia, aliona gari la chifu pamoja na kikosi cha askari wakiwajia na kusimama karibu yao. Kitambo kidogo, gari jingine lilifuata. Hili lilikuwa la mkurugenzi wa ardhi mjini Taria. Mkuu huyo wa serikali alitoka nje, akaandamana na maafisa wengine wachache.
Haya, tufike pale. Kwa nini nataka ujue mkuu ni wa ardhi kwa nini? Kwa sababu Mngwashi wakati wote alikuwa anaandamana na nani? Na Mtemi Lesulia, si ndio? Ndio ujue ule mkurugenzi amekuja kuzungumza kwa niaba ya nani? Ya Mtemi Lesulia, unaelewa? Amekuja kuzungumza kwa sababu wao ndio wanaiba ile ardhi ya wapi? Matango, si ndio? Kwa sababu wakati wote Mngwashu pia alikuwa anaandamana na nani? Na Mtemi, si ni sawa? Aha. Ndani mwe mlikuwa na walevi waliolala fofofo, tufungue huko. Kurasa 99, hiyo iko 99. Walitembea kuelekea mahali hapo. Hawa ni kina, kumbuka 99 ile haya ya pili. Kumbuka walikuwa hapo, tumeambiwa walikuwa Mangwasha aliandamana na Mbugulu, Lonare, Sauni, Sangura na Mbaji. Na meneja Mbaji ndiye meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Kwa hivyo tusome hapo, walitembea kuelekea mahali hapo.
Walitembea kuelekea mahali hapo kwa muda wa nusu saa. Mwishowe waliona korongo kubwa. Ndani mlikuwa na walevi waliolala fofofo. Walikuwa wakipokezana mikoromo mizito iliyowashtua kina mama wale. Walijua lazima Mrima angekuwa hapo.
Unajua pale chini yake kuna alikuwa amelala kifudifudi. Endelea, wakaamua.
Walimpita-pita huku wakikagua nyuso. Hakuna uso uliofanana na ule wa Mrima. Mangwasha akazidi kufadhaika. Alikuwa na uhakika kama mchana kwamba angemkuta mumewe mahali hapo. Wakaamua kwenda katika upande wa pili wa kikorogo hili. Hapa pia palikuwa na walevi waliolewa chakari. Baadhi yao walikuwa wanavuta sigara, wengine waliendelea kubugia pombe kutoka katika chupa walizobeba. Wengine tayari walikuwa wametekwa na usingizi. Walilala vinywa wazi bila kujali walionga nyuso zao. Lonare ndiye aliyemtambua Mrima. Alikuwa amelala kifudifudi, akaegemea kichwa kwenye gongo. Lonare alimsukasuka ili amwamke, lakini wapi.
Kwa hivyo tanakali za sauti zinatuonyesha hali ya ulevi. Si unaona hali ya ulevi? Baadhi wanalala fofofo na pia unaona nani mwingine analala kifudifudi? Mrima, si ndio? Aya, twende hapo 100. Mrima anakataa kwenda nyumbani abadan kataa. Hapo chini alipopata nafuu Mrima.
Alipopata nafuu, Mrima alikataa abadan katan kwenda nyumbani kwake. Angeiambia jamaa yake alikuwa wapi siku hizi zote? Aliajabu mno. Ingawa Mangwasha alitamani mumewe kurejea nyumbani, Mrima alikuwa na tatizo.
Kwa hivyo alikuwa anakataa kurudi nyumbani kwa sababu alikuwa anaogopa, hataki afanye nini, atunzwe na Mangwasha. Anasema kuwa mila haziruhusu. Aya, sehemu hiyo ambayo ina Mrima na tija ilimpokonya kiperuperu, kupeperuka peperu. 101 na 8. Tusome.
Balaa gani hii sasa?
Balaa gani hii sasa?
Alitazamia kujenga duka la jumla na kufungua ukurasa mpya katika maisha yake, ukurasa ambao kila mtu angetaka kuwa nao, ukurasa wa heri na furaha. Wakati watu wanasaka kazi zisizopatikana na kukimbiza hela zisizowakimbia, yeye angestaradhi tu. Angetoa hata tone la jasho, bali angekula hata vya bwerere hadi uchaguzi mkuu upite. Potelea mbali kama mshindi wa kiti cha mtemi angekuwa nani? Sasa Mrima anaiona majira hiyo ikiwapokonya na kupeperuka pembeni.
Vizuri. Kwa hivyo tufike pale